Kwa Wizara ya Ndani, wizara inayoongozwa na Kithure Kindiki, waziri ametoa taarifa siku ya leo dakika chache zilizopita, akasema ilikuwa leo ni siku ya aibu kubwa kwa nchi kubwa kutokana na maandamano ya Azimio ambayo amepelekea kuwa watu kadhaa kujeruhiwa na wengine kuuliwa. Anasema kwamba kumekuwa na malumbano makali kati ya polisi na waandamanaji. Kwa kimombo anasema ni mara ya kwanza kuona tangu mwaka 1982 kuonekana kwa maandamano ambayo yalionekana kama leo na vurugu ambazo zilionekana siku ya leo. Ilikuwa ni mara ya kwanza tangu siku hizo, na maandamano ya leo na vurugu zinashamiri ni kama siku zile za mwaka 2007, mwaka 2008, wakati matokeo ya uchaguzi yalitangazwa na kukatokea vurugu na watu 1500 wakauliwa. Anafananisha siku ya leo na siku hiyo. Sasa ni taarifa ambayo inatufikia, nitakuwa nikikupe vile ambavyo amesema zaidi, lakini kwa sasa tuingie kwa swala la Jubilee ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari siku za hivi karibuni. Mgogoro kuhusiana na uongozi wa chama cha Jubilee kinachoongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa unaelekea katika Mahakama Kuu baada ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu kutoa notisi ya kuchapisha majina ya kaimu maafisa wa chama kutokana na mrengo unaopinga mrengo wa Rais mstaafu Kenyatta. Haya yamewadia baada ya jopo la kutatua malumbano ya siasa nchini kuidhinisha kubanduliwa afisini kwa maafisa wanaoegemea Rais mstaafu Kenyatta, akiwemo aliyekuwa katibu mkuu Jeremiah Kioni. Vincent Oduor anaelezea zaidi.